Hizi za msiba umezipokeaje na ujumbe wako kwa ujumla kwa wasanii, lakini kwa jamii kwa umoja wake?
Mi kiukweli taarifa nilizipokea kwa huzuni sana, kwa sababu ni mwenzetu, tupo naye muda wote, tuna vitu vingi tulitegemea kufanya baadaye. Kusema ukweli, tuseme tu mauti ni fumbo, lakini imetupa wakati mgumu sana. Msiba tumeupokea kwa majonzi makubwa, kwa sababu ni mwenzetu, na yaani sijui hata nisemeje. Mimi kiufupi tu niseme tukiwa tunafanya kazi zetu za sanaa tusiwe tunajisahau sana, tumkumbuke Mungu, maana mauti ni muda wowote. Na kwa wasanii wenzangu tuwajali watoto wake, maana alikuwa ni mchango mkubwa sana kwenye jamii, basi pia tujali na familia yake aliyoiacha. Rashidi ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa analijenga taifa kwa namna moja ama nyingine. Alikuwa anatupa pia misaada, alikuwa anatusaidia wasanii wenziwe kutupa connection tofauti tofauti za kazi. Kwa hiyo kusema ukweli ni mtu mzuri na tulikuwa tunamtegemea na tunaendelea yani kifupi tumepata pigo kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunaendelea na tutaendelea kumtegemea sana.